Ndugu mtazamaji, karibu katika makala yetu hii. Siku ya leo tutazungumzia kuhusu historia ya kisiwa cha Pemba. Kisiwa cha Pemba kina urefu wa maili 42 na upana wa maili 14. Kisiwa hiki ni moja kati ya visiwa vinavyounda nchi ya Zanzibar. Miongoni mwa miji maarufu inayopatikana katika kisiwa hiki ni pamoja na Chake Chake, Wete, Mkoani, Konde na Micheweni. Chake Chake ni mji mkuu katika kisiwa hiki cha Pemba. Mji huu umejipatia umaarufu kutokana na historia yake na uwepo wa ofisi nyingi za kiserikali na za watu binafsi. Miji mingine iliyojipatia umaarufu katika kisiwa hichi cha Pemba ni pamoja na Wete na Mkoani. Umaarufu huu umetokana na idadi kubwa ya wenyeji na wageni katika kisiwa hiki cha Pemba hupendelea kutumia usafiri wa bahari. Shughuli kuu zinazofanywa na wenyeji katika kisiwa hiki ni pamoja na kilimo, uvuvi, biashara, viwanda vidogo vidogo na utalii. Zao kuu linalolimwa katika kisiwa hiki ni karafuu. Pia kuna mazao mengine ya chakula kama vile muhogo, mpunga, ndizi, viazi, chungwa, mananasi na kadhalika. Hebu sasa tumsikilize mwenyeji wetu kutoka idara ya makumbusho na mambo ya kale, anatupa maelezo mafupi kuhusiana na kisiwa cha Pemba.
Sisi tunashirikiana na watu wa utalii au kamisheni ya utalii Pemba kwa ajili ya shughuli za utalii, lakini hasa kazi zetu kubwa sisi ni kuhifadhi na kuimarisha mambo ya kale yakiwemo magofu, mambo ya historia ya Pemba, makumbusho pamoja na mambo yote yanahusiana na utamaduni wa kale. Tunao wageni wa aina tatu. Aina ya kwanza wageni ni wale wanaotoka nje ya Tanzania, lakini wale sio wengi sana, na inafika hata mwezi, mwezi pengine tukapata wageni wawili au watatu. Wageni wengine ni raia wa Tanzania ambao wakuja kwa kutembelea sehemu za makumbusho, lakini wageni wengi ambao kwa ndio lengo la kufungua makumbusho haya ni wanafunzi kutoka skuli mbalimbali kuanzia primary mpaka vyuo. Hawa huwa wanakuja kwa ajili ya kupata masomo ya aina tofauti, hasa hasa kuhusiana na mambo ya historia ya Pemba.
Kwa mfano wa watu binafsi, je, vipi wanakuwa wanakuja? Ni kama pengine mtu binafsi anatoka na familia yake kuja, vipi ujaji wao unakuwaje?
Huwa wanakuja lakini sio mkubwa sana, wanakuja na familia zao, tunawatembeza kama kawaida yetu ilivyo. Kwa hivyo wanakuwa wanapata ile historia yao, kwa sababu historia ya Pemba takriban imejengeka katika makumbusho. Kwa hivyo utakapokuja hapa, watu wengi wanakuja kwa ajili ya kujua asili zao zinatokea wapi na historia ya Pemba ikoje.
Katika hii sehemu kuna vitu gani vya kihistoria ambazo?
Kwanza nieleze kwamba hili jengo tulilo limejengwa katika karne ya 18, mwanzoni mwa karne ya 18.
Waanzilishi wa jengo hili ni Wareno. Yaani Wareno walianza na foundation, lakini baadaye lilimalizwa na kabila la Mazrui kutoka Oman. Hawa Wareno walipokuja hapa walikuja kwa madhumuni matatu mpaka manne. Dhumuni la kwanza waliofuata Wareno katika visiwa hivi ni utawala. Dhumuni la pili ilikuwa ni kufanya biashara. Dhumuni la tatu ilikuwa ni kueneza dini ya Kikristo, na dhumuni la nne ilikuwa ni kuuvunja ule utawala wa madiwani uliokuwepo katika visiwa vya Pemba au utawala wa kienyeji uliokuwepo katika visiwa vya Pemba. Kwa hivyo Wareno walipofika hapa katika kisiwa cha Pemba, hapa ndipo walipopachagua kwa ajili ya kuwekea askari wao. Na inasemekana kwamba hapa palikuwa ni msitu. Kwa hivyo wakati wanaficha askari wao wakaanzisha na jengo. Lakini wakati huo huo Wamazrui kutoka Mombasa walikuwa tayari wamesha ichukua Pemba, na wao walikuwa na ngome yao kama hii katika wilaya ya Micheweni, sehemu inaitwa Tumbe. Pale Tumbe Mazrui walipopata taarifa kwamba sehemu ya huku kuna Wareno na wamekuja kwa lengo fulani, ilibidi wafuate na waanzishe ugomvi au vita ili kuwafukuza. Lakini Wareno walikuwa na nguvu zaidi au walikuwa na uwezo zaidi kuliko Mazrui. Kwa hivyo kiongozi wa Mazrui alikuwa akiitwa Rashid bin Othman bin Kudaib. Aliondoka hapa na akaenda Muscat kwenda kuomba msaada wa jeshi ili kuja kuwasaidia kumuondosha Mreno. Na Mreno baada ya kufukuzwa hapa alielekea Msumbiji. Sasa wa Mazrui waliporudi katika sehemu hii wakaikuta tayari foundation imeshakuwepo, wao wakaliendeleza jengo na wakalimaliza. Jengo hili lilipomaliza, Wamazrui walilitumia kama ni sehemu ya kufichia askari wao. Lakini baada ya muda liligeuzwa kutoka maficho ya askari na ikawa ni jela ya mwanzo katika kisiwa cha Pemba. Kwa hivyo jela ya mwanzo katika kisiwa cha Pemba ilikuwa ni jengo hili. Sasa idara ya mambo ya kale wakati huo ilipokuwa ikiitwa Nyaraka, Makumbusho na Mambo ya Kale, ilileta wazo la kuanzisha makumbusho katika kisiwa cha Pemba. Sasa tukaona hakuna jengo litakalotufaa kwa kuanzisha makumbusho isipokuwa jengo hili ambalo kwa hapa chake, au nathubutu kusema hata kwa Pemba nzima, hili ndio jengo kongwe zaidi. Tukana mpango wa kuanzisha makumbusho mwaka 92, na ilipofika Disemba 2002 tukaanzisha kupanga makumbusho. Katika makumbusho yetu tunazo 5 galleries, yani tuna vyumba vitano vya tofauti tofauti. Tuna chumba kimoja tunachokiita Early History of Pemba, yani Pemba ya kale. Humu utaweza kupata historia yote inayohusiana na Pemba, kwanza tokea kuanza kwake mpaka palipofika. Sehemu ya pili au chumba cha pili tunakiita Maritime, yani enzi za usafiri wa baharini. Hapa utaweza kuona vyombo tofauti vilivyokuja kutoka nje na wasafiri walikuwa wakifanya biashara mpaka tukafikia hapa tulipofika. Kwa hivyo kuna vyombo vya nje na kuna vyombo ambavyo kwa na sisi tulijifunza tukatengeneza vyetu. Sehemu ya tatu tunaiita politics, yani enzi za siasa. Katika enzi za siasa tumeanza na utawala wa jadi, tumekuja zetu mpaka utawala wa Wareno, ingawa hakukaa sana, tukaja mpaka utawala wa Said bin Said. Said bin Said akaingiliwa na Uingereza. Waingereza tukawa na mfumo wa vyama vingi. Baadaye tukaendelea na mfumo wa chama kimoja, tukarudi tena na mfumo wa vyama vingi. Kwa hivyo hapa utakutia siasa tokea enzi ya madiwani mpaka hapa tulipofikia. Wakati huo chumba hicho hicho unaweza kukutia kitu tunaita ujima. Zamani wazee wetu walikuwa na kitu ujima, hasa katika mashamba, wakiweza kupeana maji ujima. Kwa mfano mimi jirani yangu leo nakwenda kulima au nakwenda kusia, Nachukua wajima kutoka wale jirani zangu wanakwenda kunisaidia, kesho tunakwenda kwa huyu, kesho tunakwenda kwa huyu. Kwa hivyo vile vile utakuta picha na maelezo yanayohusiana ujima. Vile vile kuna sehemu tuliyoonyesha vyakula vya kienyeji pamoja na vitoweo vyake, na kuna mambo ya fedha ambazo kwa zikitumika katika Afrika Mashariki kabla pengine ya mapinduzi na baada ya mapinduzi, na kuna jinsi ya uchumaji wa karafuu. Watu zamani huchuma vipi karafuu na leo wanachuma namna gani? Na chumba chetu cha nne tumejaribu kuonyesha ile taswira ya jela ilivyokuwa. Kwa hivyo humo utakapoingia katika chumba hicho utakutia wale wafungwa, tumekata partition kuonyesha kuna jaji, na utakutia yale makazi ambayo walikaa wale wafungwa. Na katika chumba cha tano ambacho kwa ndio cha mwisho, humo tumeonyesha utamaduni wa Mswahili. Utamaduni wa Mswahili kuanzia uwanjani pake, kwa sababu Waswahili wana utamaduni wao, ingawa sasa hivi tumeubadilisha kutokana na kufuata pengine mambo ya magharibi, lakini hapo nyuma tulikuwa tunafuata utamaduni wetu wa asili. Kwa hivyo toke utakapoamka asubuhi katika uwanja wa Mswahili ukoje, katika chumba chake cha tunaita ukumbi au wengine wanaita sebule ukoje, chumba cha kulala kikoje, jiko likoje, choo kikoje, na ule utamaduni wake baada ya shughuli zote hizo ukoje. Pengine tulikuwa na mambo ingawa hayapendezi au hayatakiwi katika dini, lakini kulikuwa na mambo ya uganga ingawa mpaka leo yanaendelea. Kuna madawa ya kienyeji, kuna jinsi watu wanavyokuwa wanatahiriwa na vipi wanakuwa, ulezi wa watoto, kuna michezo ya kitoto, kuna michezo ya watu wazima, kuna utamaduni wa mavazi, utamaduni wa ngoma, na mwisho tumemalizia na makumbusho yetu mwisho wa maisha ya binadamu. Yaani tumetayarisha jinsi mtu anavyokufa, anavyovikwa katika sanda na jinsi anavyozikwa. Hivyo ndio vyumba vyetu vitano ambavyo tumevionyesha katika makumbusho yetu hapa.
Yetu haikuishia hapo. Tulielekea moja kwa moja katika ofisi ya Kamisheni ya Utalii iliyopo Chake Chake Pemba na kukutana na mwenyeji wetu. Yeye alitupatia maelezo kuhusiana na sekta nzima ya utalii hapa Pemba.
Kamisheni ya Utalii ni taasisi ya serikali iliyoanzishwa kusimamia sera, majukumu, mipango ya utalii, vile vile kutangaza utalii wetu ndani na nje ya nchi yetu. Historia ya utalii. Kabla ya kuanzishwa kamisheni, utalii hapa Zanzibar ilikuwa ni kama kujifurahisha tu, as a pleasure. Haikuwa sekta ya biashara bali kujifurahisha tu. Kwa hivyo ilipoanzishwa kamisheni ilipewa majukumu hayo ambayo nimeeleza kwa kusimamia sera na kuutangaza utalii wetu wa ndani na nje ya nchi. Hii ilitokea baada ya kuanguka kwa zao la karafuu, serikali ikatafuta mbadala wa kuendeleza uchumi. Kwa hivyo ikaanzishwa zao lililoonekana ni mwafaka ilikuwa ni utalii. Kwa hivyo ilianzishwa kamisheni ya utalii na ikapewa majukumu ya kusimamia utalii huu wetu wa ndani, kuutangaza ndani na nje ya nchi yetu. Hapo nyuma kwa hapa Pemba kulikuwa na shirika la utalii pekee ambalo lilikuwa likijulikana kama Furaha Visiwani Hoteli, ndio lilikuwa na adhima ya kusimamia utalii wa hapa Pemba. Kuanzishwa kwa hoteli tatu tu ndio ambazo zilikuwa zikitoa huduma kwa hapa Pemba: hoteli ya Wete, hoteli ya Chake na hoteli ya Mkoani. Hoteli hizo zilikuwa na vyumba 24 na vitanda 48. Kila hoteli ilikuwa na vyumba 8. Kuanzishwa kwa kamisheni ya utalii leo hii tuna vyumba 251 na vitanda 415. Kwa hivyo unaweza kuona tumepiga hatua gani tangu kuanzishwa kwa hii kamisheni yetu ya utalii. Miradi ambayo mpaka leo inafanya kazi ya mahoteli Ipo miradi 20 ambayo iko live inafanya kazi, na tour operator ambazo zinashughulika na kupokea na kutembeza wageni zipo 7. Kwa hoteli za hapa petu Pemba, hoteli grading ni inafanywa Kiafrika Mashariki, haiwezi kufanywa kiholela tu. Kwa hivyo zile hoteli ambazo zimepewa grade ni grade ambayo ni ya kimataifa. Ni kitengo ambacho kimeanzishwa kutoka watu wa Afrika Mashariki wote. Kwa hivyo kwa hapa kwetu Pemba, hoteli ambayo inaongoza kwa star ni Fundu Lagoon, ina 3 star. Baada hiyo kutoka vigezo vipya vilivyotoka. Na kwenye hoteli grading kunaangaliwa vitu vingi, tangu ndani ya vyumba mpaka wafanyakazi mpaka eneo iliyopo hoteli, parking. Ni vigezo vingi sana vinaangaliwa mpaka kupatikana ile star. Kwa hivyo hoteli ambayo mpaka saa hizi inaongoza kwa star ni mbili zinalingana, ni Hifadhi Hotel ambayo tunatarajia zitaanza kutumika mwakani hizo grading, mwaka ujao wa fedha. Ni Hifadhi Hotel and Conference Center ambayo ina 3 star na Fundu Lagoon ambayo ina 3 star. Manta Resort ina nyota 2, 2 star. Na nyingine tena ni hoteli za kawaida zilizobakia, na tunatarajia mwakani huenda tukawa na hoteli ya nyota 5, tunafikiria kutokana na zile facilities ambazo haijaanza kufunguliwa rasmi wala hatujakabidhiwa sisi kama utalii bado. Ni hoteli ambayo iko kwenye ujenzi, iko Zipa bado, ni mradi ambao ni wa mwekezaji mgeni kutoka Kangale. Kwa hivyo tunatarajia mwakani huenda na sisi tukawa na hoteli ya nyota 5 kutokana na facilities zake. Kuna miradi midogo midogo mingi, miradi midogo midogo yote inamilikiwa na wenyeji. Hataki mgeni atoke huko aje aanzishe kigesti hapa, hawezi kupewa leseni kwa sababu mwenyeji itabidi afanye kazi gani? Au atoke huko aje afungue saloon foreigner, hawezi kupewa leseni. Au atoke huko aje aanzishe kituo operator. Hizi zimewekwa special kwa wenyeji na wao wafaidike na utalii wetu wa ndani. Miradi mikubwa yote anaweza kuanzisha mwenyeji kutokana na kiwango chake cha fedha na mgeni. Changamoto ziliyopo, kwanza, wataalamu. Tunatakiwa kuwatayarisha vijana kitaaluma ili waweze kuchukua nafasi katika kuendeleza utalii wetu. Moja kubwa ambayo inahitajika sana ni kutayarisha vijana kitaaluma ili waweze kufanya kazi na kuleta ufanisi katika kazi. Na changamoto nyingine ni taaluma kwa wananchi, bado ni ndogo. Bado tunapata matatizo hususan wilaya ya Micheweni. Wilaya ya Micheweni tunajitahidi kutoa taaluma, lakini bado tunakutana na changamoto. Kwa hivyo na bado hatujakata tamaa, ili waweze tunatoa elimu ili waweze kuupenda na kuuthamini na wasione kuwa utalii ni vichupi tu au utalii ni uhuni. Kwa hivyo jitihada hiyo bado zinafanywa na zitaendelea kufanywa mpaka tutakapofanikiwa kwa wilaya ya Micheweni, sababu hapo mwanzo walikuwa hawasikii chochote. Wao ukiwatajia utalii wakaambia hatutaki, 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 hatutaki vichupi, huni huni. Utalii ni huni, utalii ni mambo mabaya tu. Hajui kama utalii ni unaleta ajira, unaleta ajira, unaongeza pato la serikali na pato la mwananchi, unaimarisha miundombinu ya maji, barabara, mawasiliano, umeme. Vile vile utalii ni urafiki, unajenga uhusiano baina ya mwananchi na mgeni. Wangapi wamepata marafiki, wangapi wamepata waume, wangapi wamepata wake kwa utalii tu. Kwa hivyo tusione kwa utalii ni mbaya.
Ni nzuri. Vile vile huo utalii tunaweza kuhifadhi utamaduni wetu, kwa sababu mtalii ni mwelewa sana na yuko katika mtu ambaye anafuata sheria basi ni mgeni. Ukimwambia tu usifanye hichi basi hafanyi. Kwa hivyo sio wenyewe tukiwa serious tukuonesha na utamaduni wetu, tunautangaza ndani na nje ya mipaka yetu. Sasa kwanza nataka nikutajie sisi wageni wetu Zanzibar, wageni wao wengi, idadi kubwa ya watalii wao wanapata watalii kutoka Italy. Lakini sisi Pemba watalii wetu wengi ni Waingereza. Kutokana na takwimu zetu, wageni wetu wengi ni Waingereza tofauti na Zanzibar. Hapa nitakupa takwimu za wageni tunazo za miaka 4. Wageni walioingia nchini 2011 ni 23,283. 23,283 Waingereza wakiongoza. 2012 tulipata wageni 18,757. Hii biashara ni biashara tete, inaweza kupanda kushuka, jambo dogo linaweza kuathiri. Tuseme Kenya tu akitokea Alshababu tu basi inaathiri sekta ya utalii mpaka huko wageni, kwa sababu wanakuwa woga sana. 2013 tulipata wageni 17,567 na Alshababu ilipamba moto Kenya hapo. Na huu 2014 uliomalizika ili raise tumepata 26,463 wageni walioingia nchini. Kwa hivyo sisi soko letu kubwa ni wageni wa Kiingereza ukilinganisha na wageni wengine katika mataifa yote, basi Waingereza kwa hapa petu wapo juu, sababu mahoteli kama owner, mmiliki wa hoteli ya Fundu ni Mwingereza. Mmiliki wa hoteli ya Fundu ni Mwingereza, na sisi hapa Mungu bariki bado hawajawekeza nani Wataliana. Kwa hivyo au watu watoka Scandinavia na wanaubia kama ile Manta ni Mkenya ambaye anaubia na watu wa Scandinavian countries, Manta Resort. Malengo yetu ya hapo mbeleni kwanza ni kuwa na miradi ambayo ni michache lakini yenye ni mizuri, ambayo miradi ambayo inaweza kuwa ni miradi ambayo utalii wa kuhifadhi mazingira. Tunataka ule utalii wa kuhifadhi mazingira ndio lengo letu. Hatutaki yale makosa madogo madogo yaliyojitokeza Zanzibar, kuchukua maeneo mazuri wakachukua watu tu wakajenga vigesti vidogo vidogo kwenye kando kando ya nini. Sasa sisi tourism plan yetu ni kuwa na utalii ambao utahifadhi mazingira, mazingira yatahifadhiwa na wageni watakuja. Hilo ndio kubwa lengo letu. Vile vile ni kuwa na wataalamu zaidi ambao watajitosheleza, wataweza kusimamia utalii wetu huu. 25% ya pato la taifa inasaidia kunatokana na utalii. Baada ya kuanguka ile biashara ya karafuu, kwa hivyo ilipoanzishwa zao hili na limeokoa sana, 25% ya pato la taifa linatokana na utalii. Tumia ofisi zetu za ubalozi kutangaza utalii wetu zote tunazozijua. Tunapokwenda kwenye maonyesho ya nje tunatangaza, baadaye material zetu tunawaachia ubalozi, kwa sababu wanapata masuala mengi kuhusu Zanzibar. Kwa hivyo vile vipeperushi, CD zote ambazo zinahusu Zanzibar, DVD tunawaachia pale ubalozi. Kwa hivyo ubalozi na wao wana take part yao kutangaza utalii wa Zanzibar, na wanafurahia sana, maana tunapata maswali mengi hapa kuhusu Zanzibar, wachieni vipeperushi. Tunawaachia.
Unguja wako juu, hoteli ziko nyingi. Sisi hapa mainvestor maeneo hasa, ukenda saa hizi ukija hapa ukitaka eneo hatukupi, nakwambia maeneo yamejaa, watu wamechukua maeneo, wamezuia, wanasikiliza, sijui kwa sababu hapo nyuma ilikuwa hapa miundombinu ilikuwa bado ni hafifu, barabara zilikuwa hazijafika, lakini hivi sasa barabara zimepita, umeme ni wa kudumu, maji sehemu nyingi yapo. Lakini mainvestor anakuja na pressure, mimi nataka nijenge mara moja. Ukisha kumpa eneo anakuwa mjanja, anapotea kipindi. Saizi ukienda tourism zone, yale maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya utalii yote yamejaa, sababu yale yana viwango, yamewekewa kama eneo Mawimbi zisizidi hoteli 5, Wambaa zisizidi hoteli 4. Kwa hivyo yale maeneo ambayo yote yaliyotengwa kwa tourism zone tayari yana wawekezaji, ingawa wamepotea, hawaonekani. Utalii, kwanza nataka nikwambie kuwa utalii na mazingira ni kama watoto pacha. Kuna sheria ambazo mfano kama umempa mwekezaji eneo, anatakiwa 30 meters above sea level. Kwa hivyo eneo lile inakuwa ni buffer zone, liwe huru kuondosha yale maji kuja nini kupiga kwenye bahari na kupiga kwa hivyo mtalii anatakiwa eneo lile mwekezaji aliache huru mita 30 kutoka usawa wa bahari. Kwa hivyo tunasisitiza sana, na ndio ikawa lengo letu kwamba ni tunasisitiza tuwe na utalii wa kimazingira hasa hapa Pemba, tuhifadhi na wakati huo huo wageni waendelee kuwepo. Maana yake tukidestroy itakuwa wageni wenyewe watabidi wawe hawaji tena, hakuna cha kuangalia. Kwa hivyo tunahifadhi iwe ni viumbe hai vya baharini, na mfano mzuri pale Manta, wana makubaliano na wavuvi, wana makubaliano, wamefunga mkataba na wavuvi. Kuna wale samaki wanaoitwa manta, eneo lile lote lile pale karibu na ile underwater hawatakiwi eneo lile wavue samaki. Kuna muda fulani wanakaa kiwango wamekubaliana, kama tuseme mwaka, miaka miwili. Kwa hivyo eneo lile lote unawaacha samaki wawe huru, na mvuvi yoyote hatakiwi asogee katika eneo lile. Na moja katika kivutio cha underwater ni wale samaki ambao wanakuja mpaka kwenye ile nyumba, kwenye glasi za ile nyumba wanaona hivi wadona ile kioo. Kwa hivyo hata wawekezaji wenyewe ni wasikivu wazuri wa uhifadhi wa mazingira, kwa sababu bila hivyo watajua kuwa hakuna utalii wala hakuna mgeni atakayekuja kama hakuna, utakuwa na uharibifu.
Kwa mfano.
Nataka kwenye mahoteli wanataka ngumu, nataka maji maji, nataka nini vigae, wanatakiwa taka zile wazibague. Taka za kuchoma moto wanazichoma moto, disposal. Taka ambazo anatakiwa zihaulishe kwa njia nyingine, ndivyo wanavyotakiwa. Kwa hivyo wanashauriwa na watu wa mazingira, wanakuwa na mashimo tofauti ya kuhifadhia zile taka. Baada ya muda fulani, kuna njia wao maalum wanazitumia kuzidestroy. Kwa mfano, karibuni alifanyika ambayo Mheshimiwa Rais wa Zanzibar alihudhuria Ujerumani, ulifanyika maonyesho ambayo Zanzibar walipewa kipaumbele. Alipelekwa mwanamke mmoja kutoka Micheweni wa misusi wa vitu vya kupakasa na mchora hina kutoka Unguja. Wale bwana walitengeneza pesa nzuri sana kwa vipaji vyao vile walivyo navyo. Kwa hivyo tusifikirie kuwa utalii ni uhuni tu. Hiyo ni kazi za mali. Vile vile nyumba za kulala wageni, kama nyumba yako ambayo iko katika kiwango kizuri, mwananchi wa kawaida unaweza kupokea wageni na kulaza. Kama utafuata taratibu zote za kisheria utafaidika na utalii. Na vile vile ambapo serikali imetilia mkazo kuwa haitoi biashara ya utembezaji wageni kwa wageni wa nje. Hili jambo hili wameachiwa wenyeji, kwa sababu haiwezekani kwa Kila biashara aikumbatie mgeni, mwenyeji afanye kazi gani? Kwa hivyo wananchi wajitokeze kwa wingi kufanya biashara hizi, au ni kutembeza wageni, kupokea na kutembeza wageni, kama hivyo, kufanya kazi za amali, kusuka mikeka, kusuka pili, kuchora, iwe ni hina au painting. Kwa wageni, Pemba is a green island, kisiwa cha kijani. Bado Pemba iko salama, tunaweza kusema kuwa bado ni virgin, haijaharibiwa Pemba. Kwa hivyo tunawaruhusu wageni waje Pemba, ni nchi ya amani na utulivu, na wananchi ambao wanapenda wageni. Wananchi ni friendly. Mgeni akija siku moja tu, ile bashasha ya wananchi inamtosheleza, kila mmoja anatamani kurejea tena. Kwa hivyo wageni, karibuni Pemba, kisiwa cha marashi ya karafuu, the Spice Island.
Alfajiri upepo wa bahari umenijia, nikaona nyota ya kanda ya mashariki. Kuishi visiwani mama, kuna utamu wake. Mafia Pemba, Zanzibar, visiwa vya kwetu. Siku nitafika Pemba binti Sultan Alfani, siku nitafika Pemba binti Sultan Alfani, siku nitafika Pemba binti Sultan Alfani, nitembeze sehemu zote hadi mwisho. Kuishi visiwani mama, kuna utamu wake. Mafia Pemba, Zanzibar, visiwa vya kwetu. Marashi ya Pemba, Pemba, karafuu. Alfajiri upepo wa bahari umenijia, nikaona nyota ya kanda ya mashariki. Kuishi visiwani mama, kuna utamu wake. Mafia Pemba, Zanzibar, visiwa vya kwetu. Siku nitafika Pemba binti Sultan Alfani, siku nitafika Pemba binti Sultan Alfani, siku Visiwani mama, una utamu wake. Mapya Pemba Zanzibar, visiwa vya kwetu. Wala sitabaki naenda Pemba ndege naruka. Wala sitabaki naenda Pemba ndege naruka. Nasikia ni kuzuri, jioni kuna upepo, eti unanukia marashi ya karafuu. Nipae angani, nikatishe bahari, juu kwa juu nione, alafu nitue Pemba, marashi nipoke, Pemba oh Pemba. Nasikia ni kuzuri, jioni kuna upepo, eti unanukia marashi ya karafuu. Nipae angani, nikatishe bahari, juu kwa juu nione, alafu nitue Pemba, marashi nipoke, Pemba oh Pemba.